Make people of Tanzania have a trust on me that I can deliver, I can run the country the same way men did. So that was my major challenge, and so I had to prove to them that yes, I can do it, women can do it. Women can never fail.
Yo, what up, what up? Welcome to the EAST SIDE PODCAST. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Yeah, make sure una subscribe hapo. Numbers ziendelee ku grow, grow, grow hapo. It's going quite well. Yeah. Pia comment. Tuambie ni aje. Yeah. So nimekuwa nikicheki story ya TZ. Suluhu na cheki alikuwa na address parliament ya TZ, and the surprisingly thing, by the way, parliament ya TZ iko na 272 MPs. 270 ni CCM, Chama cha Mapinduzi. So that means opposition hakuna. The only wase wawili ndio wako nje, walikuwa independent candidates. Hao wengine wote ni 270 ni wa CCM. That means chama cha mama, mama akiimba, mama akisneeze, hao sio wanasimama. No wonder akibonga hapo kwa parliament. So what happened is mama alikuwa na address parliament ya TZ. And for the first thing pia alipeana condolence hapo akiaddress wale wase wenye walimadwa, wale wase wenye wameumia, kawish quick recovery, na wale wase walipoteza properties. Kaambia je, tusameheane na tupige kazi. Which is good, but it has come after so many days. Kasongo yetu alikuwa anapiga after one day ama 2 days. Hiyo huyu imekaa sana. Tangu date 29 and leo ni kitu date, leo ni date 15. That means hizo condolence na apologies zimekaa sana. Because pia ali apologize kwa wase. And to see what alisema, alikuwa anasema ni anahitaji na Kiswahili ni kushawishwa. Walikuwa wanasawishwa. Mimi nikashindwa mshawishi ni nani? Wanashawishwa na nani na msawishi ni nani? So msawishi ni sisi, ni Wakenya ama ni kina nani? Juu hapa nasema ni kama peer pressure. Hawa TZ walipigwa peer pressure ndio watokee kwa road wa demonstrate. Akadai democracy yao is very mature. Demokrasia yetu imekomaa. So the question hata nimejiuliza ni ikiwa imekomaa, mbona maboi, mbona the youth walitokea kwa road wakademonstrate? If it's that good, mbona wase wakatokea? If it is that good, mbona opposition wanashikwa? If it's that good, mbona wase wa media hawezi kubaliwa hata kuingia kwa kucover? If it's that good, mbona hata watu wakazimiwa internet? Ukitokea road unapigwa risasi. So it has created so many questions. Mama anasema nini? And due to that nikacheki video aliongea March 2021. Hiyo time alikuwa tu vile ametake over from Magufuli and akasema ameweza kuachieve than what was expected. Ameachieve more than wanaume wenye amekuwa. Unaona? Hiyo alikuwa anabonga kwa forum ya African Development Bank. Akasema ameweza kuachieve and she's hoping ata achieve more. Kuachieve nayo ameachieve juu yenyewe ile design amemadawa si long time sijasikia TZ watu wamemadawa hivyo. Long time. Hata sidhani kuna president ashaiwafanyia hivyo. To mama hapo alikuwa amewamulia mbaya. So hapo hivyo akaambia maboy pia wale wasi wameshikwa na hizo cases. Akasema zile cases zenye watu wameshikwa nazo ongeleshwa na makarao na kuwe released kwa wazazi wao. So I hope hizo ni hizo manini ma treason cases. At least wase warudi mtaa. Treason marchit. Wase warudi mtaa bana. Utawezaje kushika wase for that long? For those nini small reasons. Alafu naambia nchi ni yenyu. Ati kama sisi tungefanya, kama sisi kama wazazi wenyu tungefanya kile ambacho mlichofanya, hatungekuwa na nchi hapa. What if mngefanya? If that time sijui nani alikuwa president. What if your time kulikuwa na dictator and watokee sema kama mbaya mbaya, if this work out good ni sawa, zikienda mbaya sawa, ukituweza ni sawa, tukikuweza jo it's for a change. Unaona? So sasa our youth wenye walitokea wasipotokea tena pia watakuwa wanasema the same. Mbona hatukutokea tukafight for our rights for a different country? Unaona? Country tukiamua huu ndio president, huu ndio president. Tukisema ni kucriticize, ukibonga uulizwi shit. Hiyo ni opinion yangu, uulizwi shit.
So I think mama anajaribu kuwatuliza, and I think hii apology imekuja after UN wamecomment na wamesema watafanya investigation. Kaja check hiyo video, kuna hiyo inaitwa hapo TZ under scrutiny. So I think after UN wamedai wataka mfanya investigations, that's when mama sasa kabidi abonge hii story. Juu so long hajakuwa ikiongea hiyo story ya maandamano na nini. Sasa hawa washawishi hapa, tuko washawishi, sisi ndio washawishi, Sisi ndio tuliwaambia watokee, ama ni kuona if at all naweza ona neighbor kwangu ataishi fiti and I can have this what he or she has, hakuna kitu inanizuia isipokuwa tu msee ndio anajaribu tufinya tutokee tu demand our rights. Si mbaya, sio tokea demand your rights, yeah. So si story na kushawishiwa, ni story na kudemand the rights. Yeah, at least acha watu wabonge, kukosoa serikali, acha watu wabonge na it's good, it's a freedom, kukuwe na democracy, kukuwe na constitution iko na maana. Oh, wanasema constitution. Pole, wanataka constitution nyingine. Wewe unakuja unauliza ni kipengele kipi usipokipenda, una shida na kipengele kipi cha constitution? If constitution haiwezi, haiwezi. Wasi wakidemand, na wana wamedemand, wewe wapatie. Yeah, but hata ikuwe on the, since tuko hapa, as the way things are looking, atakuwa on the bad side of books. So what if hata nionyeshe best interest of the country? Angesema hata to change constitution, nini mnataka? Kukuanga na dispute. If elections zimefanywa, tuko na dispute na presidential election, tunaweza peleka kwa koti tusikizwe. Ikiweza imeweza, isipoweza ni sawa, tutatosheka. As far as yes, iko kuna hiyo chance iko, okay, sawa. Oppositions bwana za bonga, watu wanatokea kupiga election, si kushika shiko hivyo. Ukisema no election no reform, hiyo ni treason. Story hizo zikuwa zimeisha. So hapo hivyo aliwaddress, wakapeana moment of silence kwa parliament, wakasimama. But the whole of that thing, ukicheki vile reason, hata niliangalia member of parliament wa CCM ni wangapi. Juu sasa najua watu 272, wa CCM ni 270. Juu mama akibonga kitu nasikia tu mameza. Mama akibonga kitu mameza. So niko nashindo, sasa unacheki kamera ina move. Niko nashindo, haya, how come sawa ma MP wote wana sing along hivi? Ndio nika realize 270 hiyo hao ni watu wengi na ataweza kufinya wa TZ mbaya sana. Anything anataka anafinya. Juu hao say sioni vile wanaweza jitoa hapo. So vijana hapo wa TZ ni wao ndio waamue wanatakaje. Mama either aendelee kuwafinya zaidi ama wachangamke, juu sasa hey, imekuwa ni mbaya, kumekuwa ni kubaya, ni kubeard. So bado mama hapo alikuwa na call for dialogue, alikuwa anasema politician mostly, so anaita opposition wa engage into dialogue, waki engage into dialogue to bring the country together. But to bring the country together, it is you never gave us a chance. Hata better ungeacha tu to run na utuibie election. Unaona, umetuzia tu hiyo perception, ni kama nyinyi kujeni tu mtarun, lakini niko sure nitashinda na 90%. Unaona ranini, lakini vote zenyu zitahesabiwa kama zangu. Kalas. Juu constitution already inasema huwezi dispute election presidential results za president, presidential results za president, huwezi dispute kwa court or anywhere. Run. Naambia sawa, kujeni mrun. Kura zenyu zihesabiwa kama zangu, nimeshinda 90%. No violence, election ilikuwa iko sawa. Constitution huwezi dispute. Sasa tuende place ingine, sasa mnataka reforms, tuingie ya reforms tuone tutasaidianaje. But for hii nimeshinda 90% na sijawafinya, sijawashika. Yeah, at the end of the day ungeiba, ungeiba. So let's see vile TZ tutakuwa kuna endelea juu ni tricky. Pia nimecheki kuna msee MTZ ati ame inbox Plug TV, if I'm not wrong. Hiyo nini nitaweka hapa Plug TV. Akamwambia place wako alikuwa ameshikwa kama YouTuber and kulikuwa na Wakenya wengi wa Rwanda na kuna wasee kadhaa wamemadwa wa Kenya wa TZ plus bodies zao na kama wanazichukua, I think wanaenda kuzichoma ama nini.
Yeah, cemetery. Ameandika cemetery ama crimination. Anaenda kuchomwa. And so yeye akaweza kutoka huko, but akasema Wakenya wengi wako huko. So wase walimwambia ukitokea enda tu get in touch with msee mbig huko kwa social media and the news will go out there. Na wase wajue kwenye tuko bado tuko. Juu anasema ni black site, si prison, si police station, the place I see among those ones ni place hamwezi jua. So hopefully gava pia itacheza kama wao and hao sio waokolewe. Manze jo watu waende mtaa. Hata better tu nikue nimerudi mtaa niko fiti. Yeah, hata kaa siko TZ, whatever, imekunywa maji, imekunywa maji. Yeah, so let's see how it goes. Keep subscribing, like and comment. Peace out. East side up.
Ninatambua kwamba vijana wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa makosa ya uhaini hawakujua wanachokifanya. Nikiwa mama na mlezi wa taifa hili, ninavyoelekeza vyombo vya sheria na hasa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kuangalia kiwango cha makosa yaliyofanywa na vijana wetu. Kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu, wawafutie makosa yao. Niwasihi sana wanangu vijana wa Tanzania, nchi hii ni yenu. Kwa shida zozote zile zinazowakabili, msikubali hata siku moja kushawishiwa kuichoma nchi yenu wenyewe. Msikubali kukata tawi la mti ambao mmeukalia. Msikubali kabisa. Hili nawaomba mlikatae kwa nguvu zenu zote. Ninyi ndio walinzi na wajenzi wa taifa hili. Na wasihi kamwe msije kuwa wabomoaji wa taifa lenu.
To make people of Tanzania have a trust on me that I can deliver, I can run the country the same way men did. So that was my major challenge, and so I had to prove to them that yes, I can do it, women can do it. Women can never fail. And I think within the course of 1 year, I've shown the women power that I led the country in the same way men did, and in some circumstances more than they did. But then the second